Kwa majina naitwa Maalim Hassan Bashir, imamu wa msikiti wakati wa Ngarenaro wa Jumuiya za Kadiria Tanzania. Leo sisi hapa katika msikiti wetu ni siku ya furaha sana, kwa sababu tumeadhimisha maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mji wetu wa Ngarenaro ambayo inasimamiwa na Jumuiya za Kadiria Tanzania kama ilivyokuwa ni desturi kwa wapenzi wa Bwana Mtume. Na jambo hili limekuwa ni ada na ni desturi, kila mwaka tunafanya, tunanunua ngamia. Mwaka huu alhamdulillah tumepata ngamia mbili, lakini wageni wametoka kila pande za dunia kuja katika maulidi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie ndani ya ibada hii tukufu tuliyoifanya iwe ndo sababu ya msikiti wetu kuisha, iwe ndo sababu ya Mwenyezi Mungu kulainisha mioyo yetu, tukafanya ujenzi wetu ukaisha kwa uwepesi. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wale wote wenye kuguswa na jambo la maulidi ya Mtume mwakani, mwezi kama huu mfungo 9, mwezi 10, mwezi 11, mwezi 12 mfungo 9, wote tunawakaribisha tena kwa mara nyingine. Alhamdulillah wal afwa minkum. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hassan Kileo. Kwa mwaka huu ujumbe ambao kauli mbiu tuliokuwa tunazungumza ndani ya maulidi yetu ni tokomeza madawa ya kulevya ndani ya kata yetu. Yaani tukisema madawa ya kulevya, tukisema unga, kokeni zile aina ya kokeni, mirungi, bange na vitu vyote ambavyo ndo dua maalum pia tuliomba kuombea mji wetu na kuwaombea watoto wetu waweze kuondoka kwenye baa hilo na janga hilo ili waweze kuwa waja wazuri.
Uhalifu wa dawa za kulevya.
Alhamdulillah, kwa kweli tunamshukuru Mungu. Sisi tunafundisha madrasa hizi za watoto wadogo kuanzia kwa njia ile nyingine tusema chekechea. Tuna madrasa tunaanza kuambia watoto ubaya wa madawa ya kulevya, ubaya wa pombe. Tunakwenda msikitini, tunatoa mawaidha, tunazungumza ubaya wa majambo hayo, na alhamdulillah tunashukuru tunaendelea kuwaopoa makundi kwa makundi, yanarudi katika toa, wanaacha zile tabia. Tumeona faida ipo kwa kazi tunayoifanya ya wadhi.
Rai kwa viongozi wengine wa dini.
Rai kwa viongozi wa dini, kila kiongozi ambaye amekuwa ni msimamizi, imamu wa msikiti ambaye ana dhima ya kuwaongoza Waislamu, ahakikishe anafanya jitihada zake zote kwa moyo mmoja, kwa uchungu kabisa, kumwonea huruma Muislamu mwenzake na mtoto wa kidunia, mtoto wa Kitanzania dhidi ya madawa kulevya, kwa kumsaidia, kwa kumpa ushauri na hata kwa kumsaidia kwa namna yoyote, atampeleka hospitalini kumtibu ile hali aliyokuwa nayo.